Ukombozi wa mwanamke bado unaendelea na wanawake wamekuwa na jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba mwanamke anapata ukombozi na haki zake za msingi. Leo hii kwenye makala yetu ya jarida letu la wanawake tunakutana na dada Leticia. Yeye anakuambia yuko mstari wa mbele kumkomboa mwanamke na mbinu anayoitumia ni uandishi wa vitabu. Je, unajua kwamba kwenye vitabu unaweza ukaandika na mwisho wa siku ukamkomboa mwanamke? Mwanamke huyu anakombolewa kivipi? Mimi naitwa Blandina Sembu, we hapo ulipo usiondoke, kwani maandishi yameandikwa na hiki kitabu aliandika yeye, alijikomboa yeye, anakomboa wanawake wengine, lakini mwisho wa siku anasema ni historia ya kudumu, itaishi miaka na miaka na miaka, na watu wakisoma kweli watakomboka. Twende pamoja. Karibu sana dada Leticia kwenye kipindi chetu cha leo. Ni nadra sana tumekutana na wanawake ambao ni kwanza ni waandishi wa vitabu, na wewe umekuwa ni mwandishi wa vitabu na vitabu vyako vimelenga zaidi kumkomboa mwanamke. Ni mwanamke wa wapi sasa? Wewe ndio utakayekuja kutuambia, lakini mimi nakufahamu, wengine wakufahamu. Watu wangetaka kusema dada huyu mrembo huyu ni nani?
Mimi naitwa Leticia Teresa Kirungo Kabyemera Mukurasi. Nimezaliwa hapa hapa Tanzania. Nimefanya kazi hapa Tanzania katika mashirika matatu. Shirika la kwanza lilikuwa Fiberboard Africa Limited kule Arusha. Shirika la pili lilikuwa shirika la mpango wa Umoja wa Mataifa, yani UNDP, na shirika la tatu lilikuwa African Development Bank ambayo pia kwa Kiswahili inajulikana kwamba ni Benki ya Afrika ya Maendeleo.
Kwa hiyo ulikuwa tayari wewe ni umefanya kazi kwenye hayo maeneo na ni mashirika makubwa kwa kweli, na kazi yake ni ngumu zaidi, lakini bado vile vile umekuwa ni mwandishi wa vitabu. Muktadha wa kwenda kufikia hatua ya kuandika vitabu ilikuwaje? Sababu unaonekana ni mwanamke, sasa una shughuli nyingi, lakini bado sasa umeingia kwenye kuandika vitabu. Kama kipindi chetu cha leo kinavyozungumzia ni mwanamke na ukombozi kwa wanawake kutumia njia ya kuandika vitabu, muktadha wake ukoje?
Muktadha uko hivi. Kwanza ni mimi mwenyewe hapa nimesoma vitabu vingi vya watu wengine. Katika kusoma likanijia wazo kwamba utasoma vya watu wengine mpaka lini? Inabidi na wewe uandike cha kwako. Sasa ugumu ukaja, niandike cha kwangu hasa juu ya nini? Kwa sababu lazima niseme ukweli, dada Blandina, kazi ya uandishi sio kazi rahisi. Inahitaji uvumilivu, inahitaji discipline, yani nidhamu, inahitaji kujitoa muda, kwa sababu unakaa muda mwingi kujaribu kujieleza katika njia ambazo wengine watakuelewa. Sasa wakati naendelea na maisha yangu, kulitokea vitu ambavyo vilinifanya niseme kwamba hapana, nadhani nimepata cha kuandika. Na hapo ndipo niliposema kimenitokea hiki kitu ni kigumu sana kwangu kama mwanamke, kimeniumiza sana.
Ndio.
Je, hakuna wengine walioumia? Na je, walipata fursa ya kuweza kushinda haya maumivu kama mimi? Nikasema lazima hiki kitu nikidocument, yani nikiandike, ili niweze kuwahamasisha na kuwapa moyo wanawake wengine ambao wanakata tamaa mapema kwamba hiki kitu kilichonifika hakiwezekani katika mfumo dume huu unaonizunguka. Lakini mimi nasema hivi, mfumo dume sio monolithic, yani huwezi ukasema wanaume wote katika mfumo dume ni sawa. Na nitakavyoonyesha, niliweza kukishinda hiki kesi kusaidiwa hata na baadhi ya wanaume ambao tunawaita sehemu ya mfumo dume wenyewe.
Ndio.
Sasa katika kuandika ni hivi, mara nyingi sisi wanawake wa Kiafrika tumeacha experiences zetu, yaani yale tunayoyapitia yaandikwe na wengine. Wanatuandikia na wanatoa tafsiri zao nyingine. Hapana, lazima na sisi wanawake tuweze kukaa tuandike yanayotusibu, yaliyo katika maudhui ya kwetu, yaliyo katika value systems za kwetu na yaliyo katika muktadha wa kikwetu.
Dada Leticia, mezani tunachukua kitabu ambacho kinaitwa Cheo Kimefutwa.
Na ndio kitabu chako cha kwanza kabisa ulichokiandika, Cheo Kimefutwa. Ni cheo gani hiki? Ni cheo cha ndoa ama ni cheo cha wapi? Lakini vile vile unaendelea kusema kwamba Cheo Kimefutwa ni harakati za mwanamke mmoja kupigania haki ya ajira nchini Tanzania. Ajira imeingia, haki imeingia, na jina lenyewe Cheo Kimefutwa. Ilikuwaje? Ni cheo gani kilichofutwa? Umekiandika lini? Mkakati mzima ulikuwa vipi mpaka kimekubalika? Na changu navyokiona, hata kama nimekipata juzi, bado ni kinaonekana ni cha zamani na kimesomwa. Tupe muktadha wake pia.
Masaibu haya yalinipata mwaka 1985 wakati nikiwa meneja utumishi na utawala katika kiwanda hicho cha mbao. Lilitokana na zoezi la serikali kwa ushauri wa Benki ya Dunia kwamba serikali ilikuwa inahitaji kupunguza matumizi kwa kupunguza idadi ya wafanyakazi katika mashirika na departmenti zake. Mimi nilikumbwa na mkasa huo, na kidogo ningetaka nikusomee kabla sijaendelea barua iliyonifukuza kazi ambayo imeipa title ya Cheo Kimefutwa kitabu hiki chote.
Aha. Kwa hiyo barua yako uliopewa ndio umeipatia cheo, ndio umeipatia jina la kitabu hiki, na barua ndio unayotusomea tangu mwaka 85.
Kabisa kabisa kabisa.
Asante.
Barua yenyewe ilikuwa kwa Kiingereza na ilikuwa inasomeka kama post abolished. Kwa hiyo Cheo Kimefutwa ni tafsiri kutoka na barua niliyopewa wakati naachishwa kazi. Barua hiyo ilisema hivi: yahusu cheo kufutwa. Tunasikitika kujulisha kwamba cheo chako cha meneja maendeleo ya wafanyakazi na uendeshaji kimefutwa kuanzia leo tarehe 20 Februari mwaka 85. Hii ikiwa ni jitihada ya mojawapo katika kutekeleza agizo la serikali kubana matumizi na kuongeza ufanisi. Kwa hiyo inaonekana kwamba ufanisi katika kiwanda hicho ungetokana na mimi kupunguzwa kazi, na mimi sikuafiki kitendo hicho kwa sababu nyingi tu. Kwanza, mimi nilikuwa meneja utumishi na utawala, na ni mimi mtu wa kwanza niliyekuwa ninaachishwa kazi. Iweje mimi mwajiri naacha wenzangu ambao nimewaajiri naondolewa mimi peke yangu? Haikuwa sawa. Hiyo ni moja. La pili, tulikuwa hatujakaa kama kamati ya management pamoja na chama cha wafanyakazi kukubaliana ni nani anaachishwa na ni nani anabaki. Katika kuachisha kazi kuna principle inaitwa first in last out, maana kwamba wa kwanza kuingia ndiye atakuwa wa mwisho kutoka.
Wa kwanza kuingia, mwisho kutoka.
Lakini ilivyoonekana mimi nilikuwa wa kwanza kutolewa. La tatu, katika safu ya management yote walikuwepo wanaume 6 na mimi mwanamke mmoja, lakini ni mimi tu mwanamke niliyekuwa kwenye management, ni mtu pekee niliyeachishwa kazi. Kwa hiyo nikaona hapa kuna mizengwe na kuna na uonevu na ukatili ndani yake, kwa sababu kuniachisha kazi inaitwa economic violence, ni kwamba unaninyima uwezo wa kuweza kujimudu na kujihudumia, ukatili wa kiuchumi.
Ukatili wa kiuchumi.
Na kwa hiyo sikuweza kuivumilia, ilibidi ni upinge huu uamuzi. Katika kuupinga huo uamuzi halikuwa jambo rahisi, kwa sababu ilionekana kwamba serikali imetoa agizo na sasa mimi iweje mimi ninajaribu kupingana na serikali? Lakini mimi nilielewa kwamba serikali siyo iliyokuwa inaniachisha kazi, ila ni watu waliokuwa wanajidai kwamba wao ndio serikali. Serikali itamfukuzaje msomi wakati ule miaka ya 85 ambapo bado tulikuwa tunatafuta wasomi kutoka nje kuja kufanya kazi hapa? Imwachishe msomi iliyomsomesha yeye mwenyewe aliyekuwa na digrii 2 wakati huo? Kwa hiyo nilihisi huu ni uonevu bayana kabisa, na sikuweza kuvumilia. Ilibidi niweze kuwaonyesha watu hawa kwamba serikali haina ubaya na mimi, ila watu wanajivika joho la serikali, wanafanya mambo yao ya chuki dhidi yangu.
Na hapo hapo sasa ndio tunaona safari inaanza ya kumkomboa mwanamke kupitia uandishi wa vitabu.
Ndiyo.
Safari sasa inaanzaje?
Safari ilianza kwa sababu nilijua kwamba mimi sikuwa mwanamke au hata wanaume peke yangu aliyekuwa ameonewa, na ilikuwa ni muhimu kwamba nianze kudokumenti safari yangu itakavyokuwa. Safari hii ilichukua miaka 3 mimi kuja kurudishwa kazini. Kwa hiyo ilikuwa hatihati na heka heka zilikuwa nyingi. Katika kupigana niliona kwamba hata wanaume hawakudhubutu kupigania haki yao, labda kwa kuogopa kwamba wangeonekana wanapingana na serikali. Lakini mimi concern yangu ilikuwa ni zaidi juu ya mwanamke, kwa sababu ujue dada Blandina, wanawake tunakuzwa kwa kuambiwa kwamba sisi ni watu duni, watu dhaifu, watu tusiokuwa na uwezo, watu tegemezi, ambazo si kweli.
Watu dhaifu.
Na nilitaka kama nilivyokwisha sema kwamba hii kesi iwe mfano kwa wanawake wenzangu kwamba jambo linapokusibu usikate tamaa mapema. Jifunge kibwebwe, mtoto wa kike, amka, anza kupigana. Na ukipigana mwisho wake haki inaweza ikakutokea kama ilivyonitokea mimi, kwa sababu ile kesi niliishinda na nikarudishwa kazini na nikakaa kazini na wenzangu kwa amani kwa miaka 7 mpaka nilipoondoka kwenda UNDP.
Dada Leticia, kwa sababu hapo unazungumza kirahisi tu, lakini kwa enzi hizo, hiyo ni miaka ya 85, na sasa umeshaamua kwamba maji umeyavulia nguo, lazima utayaoga. Unaonekana ni mwanamke jasiri. Ujasiri huu uliupata wapi? Wa kwanza kujikomboa mwenyewe binafsi, lakini pia bado unawiwa kumkomboa mwanamke mwingine. Wengi walikuwa ni wanawake wakaa nyumbani hawana ujasiri, lakini wewe ni jasiri. Nini ilikuwa siri yako?
Kwa kweli sijui nianzie wapi, kwa sababu labda niseme kwamba nimekuwa mwanaharakati toka nilipozaliwa au toka at least nilipoanza kujitambua kwamba mimi ni binadamu, na niliambiwa kwamba tuliumbwa wote kwa mfano wa Mungu. Sote tuna macho mawili, mikono miwili, miguu miwili. Na hilo lilistick sana hapa kwenye kichwa changu. Wakati nakuwa miaka ya 60, kulikuwa na wimbo mmoja unaitwa Akili ya Bibi Haiwezi Kushinda ya Bwana. Sijui kama unaukumbuka, lakini nadhani we ni mdogo. Nadhani enzi hizo wewe ulikuwa hujazaliwa. Ulikuwa unaenda hivi: akili ya bibi haiwezi kushinda ya bwana. Akili ya bibi sawa na ya mtoto mdogo. Sasa
Bibi azini mke sasa.
wanawake sisi. Na kulikuwa na misemo mingi kule kijijini kwangu kwamba wanawake wanaonekana ni watu akili zao hazikupevuka. Ilianza kunipa picture kwamba mambo mengi wanayosingiziwaga wanawake inawezekana ni kweli, lakini pia inawezekana si kweli. Kwa sababu unaposema tunakuzwa kwa kuambiwa, hasa sisi na mimi pia nikiwa humo, kwamba mwanamke hafanyi hivi, mwanamke hafanyi hivi, mwanamke hawezi kusema mbele ya hadhara. Kwa mfano, sisi kwetu bado ipo sana. Naenda kwenye mkutano, una jambo lako kama mwanamke la kusema, lakini huwezi. Sasa nilianza kujiuliza maswali mengi. Kwa nini jamii kila mara inajaribu kumgandamiza mtoto wa kike?
Mwanamke.
Na nikaanza kuona mifano ya sisi. Mimi ni zao la wanawake wa ile miaka ya 60 ambao tuliona wenzetu wengi wanatolewa kuolewa kwa umri mdogo. Na hicho kitu bado kinaendelea na bado tunakipigia kelele, lakini hakina ukubwa kama ilivyokuwa kule. Mimi nadhani watu wote niliomaliza standard 4 nao, yani darasa la 4, ni watu wawili tu nawajua kwamba tumeendelea shule. Kwa hiyo nikaona kuna mbinu za lazima, yani mbinu deliberate, yani za kukusudiwa kujaribu kila mara kumfundika mtoto wa kike kukaa chini.
Za makusudi.
Na nikajiambia Kwamba sitafundikwa. Na bahati nzuri baba yangu hakuwa type ya kufundika, alikuwa wanayowaita equal opportunity parent. Kwa hiyo katika kusoma na katika kuelewa ndio nikajua kwamba ukombozi wa mwanamke ni lazima na mimi niupiganie kwa nguvu zote. Na njia iliyokuwa rahisi kwangu ni kuandika na kujaribu kutoa mifano hai. Kabla hata sijaandika hiki kitabu, nilishaandika mada nyingi, nilishatoa warsha nyingi, nilishashiriki vikao vingi ambapo katika kila mkutano mimi napigania ukombozi wa mwanamke.
Mtazamaji, mnamsikiza ni dada Leticia anakuambia yeye maswali ya kuuliza ni kwa nini, ni kwa nini, ni kwa nini, mpaka nyimbo za redio akizisikiliza wakisema akili ya bibi ni kama ya mtoto mdogo, alianza kujiuliza tangu akiwa na miaka 9. Kwa hiyo unaona wanaharakati wa ukombozi wa mwanamke alianza nao akiwa tangu mtoto mdogo, lakini anakuwa anakutana na changamoto. Kwa nini apunguzwe kazini yeye peke yake wakati yeye ndio mwanamke kwenye ngazi ya juu ya uongozi? Anaendelea kutuambia, na mwisho wa siku anasema kila mtu lazima awe jasiri na asiogope na achukue hatua. Ujasiri umeshaupata, ulizaliwa nao, lakini kuna cha ziada. Enzi zile mtoto wa kike alikuwa apelekwi shule, lakini naona wewe hapa shule umeenda, na ndio maana pia elimu imekupa ujasiri mpaka umefikia hatua ya kufanya kazi kwenye nafasi kubwa, na sasa unapigania haki zako za msingi. Wewe shule ulipelekwa kwa usawa na wavulana ama ilikuwaje wewe ukapata elimu na wanawake wengine enzi zenu hawakupata hiyo elimu?
Mzazi wangu alikuwa ni sehemu ya kichocheo cha ujasiri wangu. Nilizaliwa baada ya wavulana wanne. Nilipoanza kukua, baba alituambia pamoja na kaka zangu kwamba mimi nitawawezesha nyote kwa usawa. Akili yako tu ndiyo itakayokuwezesha kufika pale unapotaka kwenda. Kwa hiyo babangu alinipa moyo, hakunionyesha ubaguzi kama niliyokuwa nauona wakati nakuwa. Na hata hivyo baba yetu aliweza kutoka kule Bukoba na kuhamia Dar es Salaam, na hapo ndipo fursa ziliponinyeshea. Lakini pia siwezi kusahau sera za rais wa kwanza, Rais Nyerere, kwa sababu ni miaka ile alituwezesha sisi watoto wote sawa. Tulilipiwa school fees, tulipewa vitabu, tulipewa nyenzo, walimu wa madhubuti. Kwa hiyo nikapitia wakati ambapo baba labda asingeweza kuwa na uwezo wa kutulipia kama alivyokuwa anakusudia. Serikali ya Tanzania ya wakati ule chini ya Mwalimu baba yetu Nyerere iliweza kutulipia kila kitu. Kwa hiyo nikakwepa hiyo bahati mbaya ya kuambiwa we ni mtoto wa kike, ngoja tuwatangulize labda watoto wa kiume.
Watoto wa kiume. Cheo kimefutwa, napata picha sasa. Hiki cheo kilichofutwa kimekumba wewe kwenye ajira. Ni kazi ndio cheo kimefutwa kwenye ile kazi. Inaonekana wanawake wanapata changamoto nyingi kwenye ajira, hasa mwanamke huyu akiwa ana cheo. Hili unalizungumziaje?
Kwa wanawake wenye vyeo, sio tu wa makamu yangu, hata na sasa hivi lazima niseme hao wanawake ni super women, kwa sababu wameruka vihunzi vingi katika kufikia nafasi hapo walipo.
Ndio.
Na ningeshauri kwamba wanawake hawa pia wangeweza wakaandika na kuweza kuonyesha kizazi kinachokuja vihunzi ambavyo wamepita. Ile mentality tunayotoka nayo kule tuliyokuzwa nayo chini ya mfumo dume, sio kusema tunapoingia ofisini tunaiacha pale mlangoni. Hapana, ni watu wale wale, na wanapomwangalia mke wakati mwingine hawamuoni kwa ajili ya uwezo wake alio nao. Wanauona tu huyu ni mwanamke. Kwa hiyo wanamuona kama ni mtu baki au ni mtu tofauti. Na kama unavyojua, asilimia kubwa katika nafasi za uongozi ni wanaume.
Ndio.
Mwanamke huyo huyo ni mama, ni mke, ni mtoto wa mtu, ni shangazi wa mtu. Majukumu anayoyakabili hayana kwamba huyu ni manager au sio manager. Atakuwa manager lakini bado ataendelea kubeba ule mzigo mzito unaomsubiri kule nyumbani.
Barua umepewa na umekataa kukubali kwamba kazi cheo chako kimefutwa, hiyo umeikataa.
Na umeenda mpaka mahakamani, ndani ya miaka 3 umepata haki yako. Nani alikuwa msaidizi wako wakati huo? Wanaharakati walikuwepo wa kutetea haki za wanawake?
Kwa kweli nilipata misaada, nilipata ushauri, na ujue kitu cha ajabu, nilitetewa na chama cha wafanyakazi katika shirika nililokuwa nimo. Ujue ukiwa manager utumishi na utawala, we kazi yako ni hire and fire,
Kuajiri na kufukuza.
na kufuta. Na sasa wewe umefukuzwa, utakuwa mgeni wa nani? Lakini nakwambia, amini usiamini, dada Blandina, nilitetewa na chama cha wafanyakazi. Hiyo ni mara ya kwanza. Cha pili ni kwamba sasa hivi mwanamke akipata maafa kama haya ataenda TAWLA, yani chama cha wanawake wenye sheria, ataenda TAMWA. Hakukuwa na kitu chochote cha namna hiyo wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa utumie ule utaratibu uliowekwa kiserikali kwamba unaanza na tawi la mahali pa kazi, unaenda kwenye wilaya, unaenda kwenye mkoa, unaenda kitaifa, na kule unakuta kamishna wa kazi, alafu anaitisha labor tribunal inakuja kuandika, alafu anayetoa neno la mwisho anakuwa ni waziri wa kazi, ndiye anatoa neno la mwisho kwamba urudishwe kazini au usirudishwe kazini.
Na ukashinda na kazini ukarudi.
Na nikashinda na kazini nikarudi, lakini humo katikati kuna mizengwe mwingi.
Kuna mabadiliko ya sheria ya kazi ambayo sasa hivi yamekuja mama, yameboreshwa ili kukidhi mahitaji ya wanawake na ukatili.
Sheria hii niliyoitaja kabla, sheria ya kazi ya mwaka 2004, ni sheria ambayo inamkomboa kwa kiwango kikubwa. Sisemi imefanya kila kitu, lakini kwa kiwango kikubwa imejaribu kutetea maslahi ya akina mama kuliko sheria zote za nyuma za kazi. Kwanza sasa hivi kumnyanyasa mwanamke kingono ni kosa la jinai.
Ndio.
Unaweza ukafungwa au unaweza ukalipa hela au unaweza ukalipishwa vyote viwili, kifungo na faini. Pili, kinamwambia mwajiri kwamba awe na plan, yani awe na mkakati wa kutoa nafasi za uongozi kwa ajili ya wanawake. Tatu, kimeboresha hata ile sheria ya uzazi, maternity, kwamba unapewa zile siku 84 sawa, lakini imeongezea siku 3 za mwanamume kukusaidia mwanamke wakati umejifungua.
Ndio.
Imeongezea pia siku 100 kwa mwanamke za kupumzika kwa mwanamke ambaye amepata mapacha. Imeimarisha sheria za mwanamke kwenda kunyonyesha. Imewapa nafasi wanawake kuweza kushiriki katika trade unions na kupata vyeo. Kwa kweli naweza nikasema sheria hiyo imesaidia sana. Na kuna watu waliniambia kitabu changu hiki pia kilikuwa reference mojawapo katika kujaribu kuiboresha ile sheria.
Safi.
Walikisoma sana.
Ni jinsi gani sasa mwanamke atumie kitabu cha Cheo Kimefutwa ili kujiletea maendeleo yake mwenyewe na kujikomboa na ukatili?
Kitabu hiki mimi ninavyokiona ni kielelezo katika ukombozi wa mwanamke, sio katika tu upande wa ajira, lakini katika nyanja zote. Yaani kinaweza kikatumika kama mfano. Wanawake wajiulize, lakini kama Leticia aliweza, kwa nini na mimi najitupa nyuma? Kwa nini na mimi nataka kiwape moyo, mambo yanawezekana. Sio ujihisi kwamba umeonewa, uanze tu kuenda unalalamika na kulia, ulale tu na usijaribu kufanya chochote. Hata mimi nilipoanza kupigana sikujua mwisho wake utakuwa nini, maana vihunzi vilikuwa vikubwa na ni vingi.
Dada Leticia, mimi nakushukuru sana, na huu ni mwaka 2020. Kwa hiyo unajivunia matunda ya ujasiri wako na ushindi wa kesi uliyokuwa nayo. Mtazamaji hapo ulipo umeweza kumsikia dada Leticia, na unavyomuona nakwambia enzi zao, lakini ukimwona hizo enzi zao na sasa hivi unamwona tu ni dada kama wajana, na ndio maana tunaendelea kumuita dada. Yeye anakwambia usikate tamaa wala usilale, endelea kupigana, usikubali kushindwa. Haki zote zipo na haki zinamlinda mwanamke, na mwanamke Amepewa vipaumbele vingi tu. Je, wavijua? Lakini cha mwisho anakuambiaje? Soma kitabu. Kitabu kile ukikisoma, hata kama una masaibu mwingine, yeye anakuambia vihunzi utaweza kuviruka. Amesemaje sasa kuhusu wale wanawake ambao wana vyeo? Nao anawaambia waandike viunzi vyao walivyoviruka, kwa sababu mwisho wa siku ni msaada wa kuweza kusaidia mabinti wengine, wanawake wengine nao waweze kuruka. Mimi naitwa Blandina Sembu, nikushukuru wewe kwa kuwa nami kwa leo. Nikuage, tuonane wiki ijayo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.